Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ingine tumeulizwa sasa, kauli yetu ni nini? Kauli yetu ni kwamba serikali ikome, iache kama haya ni kweli, na nimesema haichukui dakika 5 kufika COSTECH, mkawaulize kutoka hapa mpaka kufika COSTECH, mkawaulize, maana yake imesambaa, hawajakanusha. Kwa hiyo mna wajibu wa kwenda kuthibitisha, mkaulize kama ni kweli. Ni aibu kwa serikali ione aibu kuziba mdomo utafiti. Huo ndio ujumbe wetu, na sisi tutasimama imara kutetea haki ya kufanya utafiti, ili mradi utafiti huo unazingatia vigezo vya kisayansi. Maana pia hatutaki uholela, uhovyo, kwamba mtu akilala akiamka anatafiti anapotaka. Lazima pawe na vigezo vya kisayansi. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wetu kwamba tutapinga, na serikali isiogope mapambano ya hoja. Mmeishiwa? Mmeishiwa wapiganaji? Serikali lazima iwe na wapiganaji, watetezi. Yuko msemaji wa serikali, yuko msemaji wa Ikulu, wako wasemaji wa wizara. Chama cha Mapinduzi kimeishiwa, kina watetezi. Yuko msemaji wa Chama cha Mapinduzi, wako wanasiasa kutoka Chama cha Mapinduzi, wanashindwa kutetea, wanashindwa kufafanua. Yaani leo hii tutumie mabavu kuzima hata utafiti. Mnashindwa kujitetea kweli? Mmefilisika. Hamna hoja kwa kiwango ambacho hata tuwaweza nayo mnataka kuidhibiti. Aibu. Aibu. Basi fungeni ofisi. Polepole afunge ofisi yake, aende akafanye kazi nyingine. Alikuwa NGO. It's very sad, na yeye alitokea huko kwenye NGO. Akafunge ofisi akafanye kazi nyingine. Msigwa na msemaji wa serikali Dr. Abasi. Haya ni mambo ya kufafanua tu kwamba bwana tuwaweza ameona hivi na hivi na hivi, na mjadala ni jambo lenye afya, na afya ni ustawi wa jamii. Kwa hiyo hiyo ndio position yetu.
Swali lako nalielewa, lakini ninachokiogopa ukisema hapa ni kwamba tunaanza kujadili barua yetu ambayo tumepeleka kwa mdau wetu na bado haja respond kwetu. Sasa tukianza kumuongelea kisheria sijui, lakini nafikiri sio sahihi, na hilo swala la Pilipili Paul ni la kwako. Sasa mpaka wakijibu wao ndo tutaliongelea kwamba Pilipili Paul kisio, lakini sasa hivi tuliache hilo kwa sababu kwamba wewe ndio unasema kwamba Pilipili Paul, lakini kikubwa tunasema kwamba kama umeangalia kwenye barua yetu, natumaini unayo, tumesema kwenye kumbukumbu zetu hatuoni research yako. Sasa ngoja akijibu atakavyojibu tutaanzia hapo, lakini ukianzisha kama Pilipili Paul, hayo ni maoni yako, cha kwanza, sawa. Lakini cha pili, kuna mdau hapa aliuliza swali kwamba huko nyuma hatujawahi kumwandikia. Kama nilivyosema, barua za kiofisi huwa haziendi kwenye mitandao. Kwa hiyo kama tushakumwandikia ni siri yetu sisi na wao, sisi ni barua za kiofisi. Na nimerejea kusema kwamba sio barua ya kwanza kuandikia wadau wetu. Sasa unless kama umeenda kwake yeye akasema kwamba hatujawahi kumwandikia, sawa? Lakini kama hujaenda kwake na kukwambia hivyo, then nafikiri hilo tuliache tu, kwa sababu ni utaratibu wa kiofisi kuwakumbusha wadau wetu kwamba wajamani, kwa tunafanya kazi namna hii hapa. Kwa hiyo ndo tumemkumbusha. Bahati mbaya barua imeenda mtandaoni, lakini barua zipo za namna zipo nyingi, wanajibu, tunafanya kazi pamoja, na tuko hapa sisi, kazi yetu ni kuratibu na kusajili na kuwezesha tafiti zifanyike, sio kuzuia, sio kuzuia. Sababu ndio tuliopewa, sio kuzuia, ila kuratibu. Kwa hiyo hayo mengine speculation nafikiri tuziache kwanza. Tumwambia kwamba ndani ya siku 7 watujibu, watatujibu. Baada ya hapo tutaangalia kinachoendelea kwa huko mbele. Lakini pia tuseme kwamba kuna serikali ina taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo kuna part tunafanya sisi, kuna part tunafanya taasisi zingine. Kwa hiyo nafikiri tusifanye kuna ni speculation kwanza. Ambao COSTECH ndo kapewa mandate hiyo. Sasa kwa sababu tuangalie barua, mimi naomba niwashukuru kwa ujio wenu, niseme asanteni sana. Tunaomba tuishie hapa kwa leo, kwa sababu hatuwezi kuongelea barua ambayo bado haijajibiwa. Nawashukuruni sana, asanteni.
Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.